Aidha, wizara imeshahuisha mpango wa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 na pia imeanza mikakati ya ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza chanjo hapa nchini. Tuna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba huo mchakato wa kuanza kutengeneza chanjo zetu sio kwa ajili ya COVID-19 peke yake, hata chanjo zingine hiki kiwanda kitaweza kuzalisha ili kupunguza gharama, lakini pia kuzifanya ziwe karibu na wananchi. Hiyo ndo mkakati wa kitaifa. Mheshimiwa Rais amesharidhia hiyo hatua na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo katika mchakato huo kwa kutumia wataalamu wetu ili tuanze kutengeneza chanjo hizi sisi wenyewe. Ndugu wananchi, napenda kumalizia kwa kuwakumbusha tena viongozi wote wakiwemo viongozi wa dini, wananchi, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali kutekeleza tena yafuatayo ambayo tumeshayazungumzia muda mrefu. Kuongeza kasi ya kusimamia miongozo yote 16. Hii miongozo haijafa na hatujawahi kusema kwamba imesimama, ila tu watu wenyewe kuna wakati sasa kama binadamu huwa tunajisahau dhidi ya huu ugonjwa wa 19. Kwa hiyo hii miongozo yote 16 tunaomba iwe active. Kila taasisi uangalie huu mwongozo, kama hawana watu watujulishe, tutawaletea kama wameshaupoteza na waweze kuusimamia. Yote miongozo 16 haijawahi kusimama. Mbili, kuanza kutumia mwongozo wa udhibiti wa maambukizi shuleni ambao huu ni wa pili, umekuwa revised ambao tumeutoa huu unabadilika hayo machache ambayo nimeyasoma katika mashule yetu, vyuo na taasisi za elimu, ambayo ni toleo namba 2 la mwezi Julai ambao limeboreshwa. Kuweka miundombinu ya kuwezesha unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni na vifukusi pale panapowezekana na kusisitiza utumiaji wa miundombinu hiyo wakati wote. Kutumia barakoa kwa watu wote, hasasa watumishi na wananchi wanapokuwa katika mazingira ya kutolea huduma kama vile hospitali. Kwa kweli kwenye hospitali tunasisitiza kwamba utumikaji wa barakoa ni wa lazima. Kwa hiyo wananchi watoe tu ushirikiano. Watoe tu ushirikiano, wao wanakuja wamejiandaa wakijua kwamba unapoingia katika hospitali au taasisi yoyote ambayo kuna huduma ambazo zinahitaji mrundikano, utumiaji wa barakoa ni kitu cha lazima, lakini wananchi wataeleweshwa. Hatutatumia nguvu. Tutawaelewesha wananchi ili waweze kuelewa kwa nini tunawaambia hivyo, ambao watakuwa na uzito wa kufanya hivyo. Kupunguza mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Wananchi, nitoe wito kwenu. Kama unaona kuna watu wamerundikana mahali, hakuna haja ya kwenda kujirundika na wewe. Unaona daladala imejaa na wewe unaenda kujirundika humo humo. Eti usubiri sheria ikwambie kwamba hapa usiingie, au usubiri polisi aje akwambie. Wananchi wao tuna uelewa huo kwamba hii daladala imeshajaa. Na mimi nikiingia humo najua kwamba tutakaa karibu karibu kama sisi hapa, basi inabidi nivae barakoa. Kwenye masuala ya kinga, wananchi hatuhitaji kutumia nguvu sana kama serikali. Ni elimu, behavior change, sio ya kulazimishana, ni wote huwa ni kuelimishana, baadaye mtu nakubali kwamba hili ni la muhimu. Kwa hiyo wananchi wasisubiri sana serikali mpaka iseme hili iseme hili, wao wenyewe waikubali hii elimu